Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya WS Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea namna ya kuondokana na mafuta mabaya mwilini ambayo tunasema ni bad cholesterol au namna ya kuondokana na rehemu mwilini. Nikumbushe kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Tufahamu baadhi ya dalili ambazo zinaonyesha kwamba una mafuta mabaya mwilini au una bad cholesterol. Kwanza ni kichwa kuuma. Kuna watu wanapata maumivu ya kichwa sana. Sasa ujue kwamba ni indicator kwamba huenda kuna changamoto hiyo ya bad cholesterol au mafuta machafu au mabaya mwilini. Lakini pia kingine, moyo kudunda, moyo kudunda kukaa, yani unakuta haujawa kwenye utulivu, mapigo ya moyo mara yanabadilika. Hiyo ni changamoto inayoonyesha kwamba una shida kwenye upande inaonyesha kwamba una shida kwenye mwili wako ambayo inaweza ikawa ni bad cholesterol. Lakini unaweza kapelekea watu wenye kiharusi na stroke, kiharusi au stroke kwamba basi ni moja kwa moja kwamba una bad cholesterol. Lakini pia pressure, kama una pressure basi ni moja kwa moja au unaweza una changamoto ya bad cholesterol. Lakini ukiachana na changamoto zote hizi, lakini pia nakuwa na mwili mchovu, viungo vya mwili havieleweki, basi hiyo ni moja ni dalili baadhi ya kwamba una changamoto ya mafuta mwilini ambayo ni mabaya. Kwa hiyo kama una changamoto hiyo, basi unatakiwa kama utakuwa unapitia dalili hizo, basi unatakiwa kwenda kuchunguza hospitalini kwanza, tuhakiki ni kweli tunachokizania ndo hicho. Usipende kutumia dawa bila kupima, usitumie dawa kwa kuzani kwamba huenda ikawa hivi. Hiyo ni hatari na ni hatari kubwa. Lakini nikumbushe kama una changamoto ya pressure una changamoto ya kisukari, basi tumekuandalia vitabu vizuri ambavyo kinaitwa Pressure Control ambayo kwa upande wa pressure, lakini kuna Diabetes Control kwa upande wa kisukari. Hivi ni vitabu ambavyo vimekuwa msaada sasa hivi kwa watu wengi, kwa sababu vimetoa mwongozo mzuri, vimetoa vitu gani utumie, ni vyakula gani utumie na vyakula gani uache, na sababu zipi kwa nini utumie. Lakini vimekuandalia lifestyle ya kuweza kutumia Jumatatu, yani ule mpango mzima wa kuweza kufuata kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Jumapili. Hivyo ni vitabu ambavyo vinapatikana kwetu tena kwa bei na nafuu. Ni vitabu ambavyo vimesaidia watu wengi, wewe ndo bado haujasaidika. Kama unahitaji hivyo vitabu, basi na yenyewe tatujulisha hapo chini, tutaweza kukupa namna ya kuweza kuvipata hivyo vitabu. Sasa namna ya kutibu cholesterol kirahisi ukiwa nyumbani, kuna namna mbili ambazo utatakiwa kuzitumia. Namna ya kwanza ni kuchemsha yale majani ya mpera ambayo yanakuwa yale machanga ya mwishoni. Unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni. Siku 14 changamoto inakuwa imeisha. Lakini namna nyingine ya pili ya kuweza kuondoa cholesterol ni kuandaa na ni kuwa na limao ambayo ukaikatakata kwenye vipande vizuri vidogo, lakini ukawa na punje kadhaa za vitunguu saumu. Hakikisha usiwe na presha ya kushuka. Ukiwa na presha ya kushuka basi usitumie. Kwa hiyo vile vitu utaweza kuvisaga kwa pamoja. Ukishavisaga utapata juisi yake. Ile juisi utachanganya asali. Utatumia ile juisi asubuhi, mchana na jioni, ambayo utatumia siku 7 mpaka siku 14. Changamoto itakuwa ya cholesterol itakuwa imeisha kabisa. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaviandaa kabisa ukiwa hapo nyumbani na bila kutumia gharama na ukaweza kuondokana na changamoto ya cholesterol. Nipende kukumbusha kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunazituma kila siku. Tuambie hapo chini kwenye comment kwamba wewe ulipogundulika una cholesterol ulitumia vitu gani kuweza kuondokana na cholesterol. Tunasema sharing is caring. Kwa hiyo unaposhare na sisi, unaposhare hapo chini kwenye comment, basi tunaendelea pia kufanya utafiti na kuendelea kuvumbua vitu vingine ambavyo vinaweza vikatusaidia katika kuimarisha afya zetu. Na wewe ambaye una swali au una changamoto yote ya kiafya ambayo imekuwa ikikutesa, umekosa njia ya kuondokana nayo, umekosa namna ya kuondokana nayo, basi ni vyema uweze kutuambia hapo chini ili tuweze kuona namna ya kukusaidia. Kama una changamoto ya nguvu za kiume, tumia kitabu kinaitwa Manipawa, tumeelezea vizuri. Vidonda vya tumbo na acid reflux, kitabu chetu kinaitwa Afya ya Tumbo, ni kitabu ambacho kimesaidia wengi.
Na mwisho, kwa wale watu ambao wana changamoto ya uzazi kwa upande wa kina mama, Afya ya Mwanamke ni kitabu kipo kabisa, kimekuwa mjarabu, kimesaidia watu wengi sana. Wewe ndo bado hujasaidika. Kwa hiyo kama unahitaji kitabu hichi, basi pia utatuelekeza hapo chini, tutakupa namna ya kuweza kukipata. Karibu na Mungu akubariki.